Naitwa Lemirai Melubo Siria. Tuko hapa kutoa majibu ya upotoshwaji uliofanywa na msemaji mkuu wa serikali kuhusu uporaji wa ardhi wa vijiji Kia. Alisema kati ya mwaka 2007 na 2010 wananchi wa vijiji ya wafugaji kutoka wilaya ya Arumeru mkoani Arusha na Hai mkoani Kilimanjaro walianza kuingia, kuweka makazi na kufanya shughuli za kibinadamu ndani ya eneo la uwanja wa ndege wa Kia. Majibu yetu ni kwamba tofauti na upotoshwaji uliofanywa na msemaji mkuu wa serikali kuwa vijiji vilivamia eneo hilo, wafugaji walikuwepo hapo kwa karne kadhaa kabla ya ukoloni wa Mjerumani na Mwingereza. Uhuru wa Tanganyika Disemba 61 uliwakuta Wamasai hapo. Makazi ya kiutamaduni ya wafugaji hao yalirasimishwa na sheria ya vijiji vya ujamaa namba 21 ya mwaka 1975. Vijiji hivyo vilisajiliwa kwa mujibu wa sheria kama ifuatavyo. Mnaweza mkaona, waandishi wa habari, hivyo vijiji ambavyo vimesajiliwa kisheria kabisa. Kwa mfano Tindigani na Chemka vimemeguka kutoka kijiji cha Sanye Station wilaya ya Hai na kijiji cha Kaloleni ambapo mimi nimetokea, kimetokana na kijiji cha Majengo wilaya ya Arumeru. Msemaji mkuu aliendelea kusema uporaji wa ardhi ya vijiji ni ili kuhakikisha kunakuwa na uendeshaji salama wa shughuli za uwanja wa ndege ambazo unaendana na matakwa wa viwango vya kimataifa. Jibu letu ni kwamba eneo halali la uwanja wa ndege wa Kilimanjaro liko kwenye uzio wa sengenge wa uwanja huo. Eneo hilo lenye ukubwa wa hekta 460 kabla ya ujenzi wa uwanja huo ilikuwa ni ardhi ya malisho ya wafugaji ya mifugo ya wafugaji wa asili. Eneo hilo kwa kiasi kikubwa halijatumikwa. Uendeshaji salama wa shughuli za uwanja wa ndege ambao unaendana na matakwa na viwango vya kitaifa na kimataifa ufanyike kwenye eneo hilo lenye uzio. Aliendelea kusema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliagiza serikali itafute fedha kiasi cha shilingi bilioni 11.3 kwa ajili ya kulipa thamani ya maendeleo yaliyofanywa na wananchi hao kwenye ardhi hiyo ambayo kisheria ni mali ya serikali. Jibu letu ni kwamba Rais alifanya ziara nchini Oman kati ya Juni 12 na Juni 14, 2022. Katika ziara hiyo, kampuni ijulikanayo kama Kadco Kilimanjaro Airport Development Company inayosimamia uwanja huo ilisaini makubaliano na kampuni ya viwanja vya ndege Oman, Oman Airport kwa mabano, ili Oman Airport uendeleze uwanja wa ndege wa Kilimanjaro Kia. Muda mfupi baada ya mkataba huo kusainiwa, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro akaanza ziara mfululizo kwenda katika vijiji hivyo kuamuru wenyeji wahame. Moja ya kauli zake ni, na nukuu, "Ardhi Tanzania ni ya rais, na sasa rais anataka ardhi yake," mwisho wa kunukuu. Tarehe 9 Novemba 2022, miezi mitatu baada ya mkataba huo kusainiwa, serikali ilianza kupanda vigingi vya mpaka kuzunguka uwanja huo kwa kutumia mabavu. Rais Samia akihutubia mkutano wa hadhara Usa River, Arusha, alisema na nukuu, "Labda niongeze Kwenye hilo la pale uwanja wa ndege wa Kilimanjaro ni kwamba serikali imekamilisha tathmini ya wale wote waliovamia pale. Pamoja na kwamba wamevamia, lakini serikali tumekubali kulipa fidia ili waachie eneo lile eneo. Tathmini imeshafikishwa serikalini. Nadhani ni kama bilioni 11. Serikali tunakwenda kulipa ili watu waachie lile eneo, wakatafute makazi maeneo mengine. Ni wavamizi, lakini tutalipa fidia kwa sababu walishajenga nyumba zao za kuishi pale. Mwisho wa kunukuu. Kitendo cha kuwatuhumu wakazi halali kisheria wa vijiji hivyo kuwa ni wavamizi kina nia ovu ya kuhalalisha kukwepa kufuata sheria za unyakuaji ardhi. Namba 5, namba 6. Msemaji mkuu wa serikali anaendelea kusema, mathalani robo tatu ya vijiji vya Tindigani ndiyo ilikuwa imeingia uwanjani, lakini bado kimebakiza eneo kubwa liitwalo Boza ambako watu wengi wamehamia. Majibu yetu ni haya. Tindigani ni kijiji kilichosajiliwa kisheria na kina ardhi yake. Kupora asilimia 75 ya ardhi ya kijiji hicho halali kisheria na kuwalazimisha wanavijiji zaidi ya 2000 kulundikana kwenye asilimia 25 na kudai kuwa ni robo tatu tu ni dhihaka iliyopitiliza. Shule za msingi na zahanati ya Tindigani ni ya serikali. Kijiji hicho kina barabara na umeme ulisambazwa na serikali kabla ya uporaji huo wa ardhi. Miradi ya maji ikiwa ni pamoja na mabomba kutoka mlima Kilimanjaro yalitandazwa na serikali. Halafu leo hii msemaji mkuu wa serikali hiyo hiyo anadiriki kudai eti kijiji kimeingia uwanja wa ndege. Namba 7, msemaji aliendelea kusema wananchi hadi sasa wameshalipwa jumla ya bilioni 11 milioni 321 laki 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 8 980 na 61.69. Jibu letu, kuna walakini mkubwa kuhusu wanaoitwa wananchi waliolipwa fedha hizo. Inawezekana waliolipwa hiyo sio wahanga wa uporaji huo. Siku orodha ya wanufaika ikiwekwa hadharani, huenda ikawa ni moja ya kashfa kubwa za wizi za fedha za umma. Mheshimiwa huyu aliendelea kusema awali jumla ya kaya zenye wananchi 1712 zilifanyiwa uthamini kwa ajili ya kulipwa gharama za maendeleo waliofanya katika ardhi ya uwanja huo wa ndege. Jibu letu ni kwamba serikali ilisema kuwa inalipa kifutia machozi tu, hailipi fidia kama sheria za ardhi zinazoelekeza kwa madai yasiyo na msingi kuwa ardhi hii ni mali ya serikali.
Mimi ninaitwa Esther Musa Laizer, ni mwanamke ambaye nina uchungu sana kwa ajili ya jambo hili, lakini sina la kufanya ila Mungu atatenda. Kiukweli jambo hili limetuumiza sana. Nikisoma naraka hii inasema kwamba kweli jumla ya kaya zenye wananchi 1712 zilifanyiwa udhamini kwa ajili ya kulipwa gharama za maendelezo waliofanya katika ardhi ya uwanja huu wa ndege. Jibu: serikali ilisema kuwa inalipa kifuta machozi tu, Hailipi fedha kama sheria za serikali inavyoelekeza kwa madai yasiyo na msingi kuwa ardhi hii ni mali ya serikali. Hivyo namba 9, hivyo udhamini umehadhi ukubwa fulani tu wa sehemu za vijiji hivyo. Jibu: kwanza, wahanga wa uporaji huu wa ardhi ni wana vijiji zaidi ya 2000, sio 20,000, sio 1712. Pili, hakuna mtu hata mmoja aliyelipwa shamba lake. Tatu, eneo la malisho ya mifugo zaidi ya 2000 hali 20,000 200,000 halijalipwa, halijafidiwa. Tatu, eneo la malisho ya mifugo zaidi ya 200,000 halijafidiwa. Nne, maeneo ya ibada za kimila hayajafidiwa. Tamko: tunamtaka msemaji mkuu wa serikali aache kupotosha ukweli wa mgogoro huu. Ukweli hawajalipwa isipokuwa kwa sababu wamevurugiwa makazi yao, wamevurugwa. Sasa imebidi wakakae tu hivyo hivyo, lakini si kwamba wamefidiwa, ni kwamba wameondoka kwa sababu kushindana na serikali haiwezekani. Wapo tu wametulia, wengine wako kwenye maturubali, wengine wapo tu wameondoka kwa sababu wafanye nini?
Hakuna wananchi waliolipwa. Kuna upotoshwaji na ukiukwaji wa haki na utamaduni wa watu. Watu wanaenda, wananchi wameamua wenyewe kuuza mifugo yao kwenda kujijengea manyumba. Kama serikali wangeweza kututu, au msemaji mkuu wa serikali, kwa sababu serikali inafanya kazi kwenye paper. The government works on paper. Wange print kutoa kabisa, washuhudie, taifa lione kwamba hakika wananchi wa Kia wamelipwa kiasi hiki. Kwa mfano mimi Lemirai Melubo ionyeshe kwamba nimelipwa kiasi hiki, mama amelipwa kiasi hiki. Tungekuwa tumelipwa kihalali, tungekuwa tumeshirikishwa hili swala, tungekuwa tumeambiwa na serikali dhumuni, lengo lake la kuhitaji ardhi yetu, sisi tusingelalamika, sisi tusingeenda kufungua kesi sehemu mbalimbali. Kwa maana hiyo sisi hatujatendewa haki hata kidogo, haswa kuitwa wavamizi kwenye maeneo yetu ya asili. Tumekuwepo pale. Huyu hapa ni mtoto wa babu yangu, mtoto wake wa mwisho. Huyu hapa mtoto wake wa mwisho. Je, mtoto wake wa kwanza? Babu yangu amemwoa mama yake pale pale Kia kabla uhuru haujapatikana. Leo hii huyu anakuja kuambiwa ni mvamizi kwenye uwanja wa ndege. Jamani, tungeomba serikali wawe na huruma na wananchi wake, kwa sababu kanuni ya CCM inasema, nitasema ukweli daima, fitina kwangu mwiko. Kama ndivyo, kwa nini leo hii uongo inatumikwa kuwapora wananchi haki yao? Sisi tunategemea kilimo, tunategemea ufugaji, unatunyang'anya ardhi, haujatushirikisha. Twende wapi? Tufanye nini? Mzee kama huyu amebomolewa nyumba, sisi tunalala nje. Serikali wanasema kweli kwamba tumelipwa fedha. Hizo fedha wanajua wao, na kama wanataka wa print out. Hakuna mtu yeyote, hakuna mtu yeyote aliyelipwa fedha, hakuna.
Kwa mujibu wa sheria
Na kama Mheshimiwa Rais ana uwezo wa kutengeneza kamati yake, hii kamati ikafanye kazi ya kufanya utafiti ili data ziweze kuongea, kwa sababu wanasema no data no right to speak. Huu ni upotoshwaji ambao unafanywa. Wale ambao wanatupora ndio wanapewa majukwaa ya kuongea, na sisi ambao ni wahanga hatupewi nafasi ya kuongea. Ndio maana sasa inaonekana kwamba wanachokisema wao ni halali. Wamekuja kwetu na wana maaskari, wanajeshi, wakaja kututishia kufungua akaunti kwa nguvu, wakaleta magari ya washawasha, wakaja wametuvamia.
tukawapisha.
Na magreda wakabomoa manyumba zetu. Kwa hiyo kwa kweli tumeumizwa sana na upotoshwaji unafanywa na wale watu ambao tuliwategemea kuwa kwa ofisi tuliowapatia au wale ambao wameteuliwa na rais wangetenda mema kwa wananchi, wangemueleza rais ukweli. Sisi hatupingani na serikali wala maendeleo ya nchi, lakini kama hatushirikishwi na hatuambiwi nini kinaendelea, je, kiukweli kuna fairness hapo? Sisi ni wananchi ambao tunaishi kwenye vijiji vilivyosajiliwa kiuhalali na vimepimwa na tuna hati miliki na tuna wenyekiti wa vijiji, tuna madiwani na ni wapiga kura wazuri na tunaipenda Chama cha Mapinduzi. Lakini inasikitisha mambo ambayo tunafanyiwa, kuitwa wavamizi kwenye nchi yetu.
Eliupendo Loodo, imetokea kijiji cha Sensation, wilaya ya Hai, kitongoji cha Roditolo. Mnachozungumzia habari ya shule, kusema kuna wenzetu wao wanaomba shule kwa sababu tayari wameshahama. Ni wao wanajua, kwa sababu wale ni baadhi ya viongozi wa kijiji, wale serikali, kamati, wale wajumbe. Wale ni watu wanatengenezwa au ni watu ambao wamekula zile mabaki ya kijiji ambao baada ya watu kutimuliwa na greda, wao walienda kuuza zile sehemu, kuuziana wenyewe kwa wenyewe, ndio wakaenda wakajenga. Baada ya kujenga, sasa sisi hapa, kama mimi hapa niko sasa hivi Siha. Baadhi wetu hapa hakuna mwenyewe sasa hivi kwenye kijiji ambao ulikuwa asili yake. Sisi sasa hivi ni wakimbizi, tuko vijiji vingine kuomba makazi. Kwa hiyo mpaka leo, mpaka sasa hivi tuliko hapa hatuna makazi. Manyumba yetu imebomolewa na mapicha zetu nazo, kwa hiyo inaonekana. Habari ya shule ni shule wanaomba shule, wao wanaomba kwa sababu wao ni wamepata makazi, lakini sio watu zaidi ya 50 au 60. Kwa hiyo sasa fikiria kwenye watu 3000 4000 uje ukutane na watu 50 60 ndio waliobaki kwenye ile kijiji. Wao wenyewe wamesema 75% wao kwenye kijiji cha Tindigani iliondoka. Kwa hiyo baada ya kuondoka sasa wanasema wamepeleka wale wanaomba kusema kuhamisha shule pale. Shule hawana mahali pa kupeleka. Wanaposema Bonza ni sehemu ya maji, ni kwenye Matindiga ndio wanakwenda kupeleka wale watu waliobaki. Lakini watu wa Tindigani tunafahamu kwa sababu tumepakana, wengi wameenda Rufu, wengine wameenda kwa Sadala, wenyewe kwa wenyewe, mtu kwenda kujitafutia sehemu za kufanyaje kuishi, sio kwa kupenda. Kwa hiyo baada ya greda kuja kuvunja vunja manyumba, kila mtu sasa akafanyaje? Kama greda limekuja na timu ya Field Force na migambo nyingi na magari mengi ya mkoa wa Ulaya, hujui ni nani anakuja nani anaongoza. Kwa nini watu wasikimbie? Kwa hiyo lakini imetukuta sisi pale, katubomolea manyumba ndio tukaondoka. Kwa hiyo habari ya kusema shule anajenga kujenga ni wao wanajua, lakini watoto tayari wametawanyika. Sijui sana kujengea nani hizo shule na hizo sanati, kwa sababu watu wamekimbia. Zile sehemu ambayo wameenda kuweka ni sehemu ya maji, naenda kutoa mtu kwenye kipaa moja amekaa pale, ana maana yoyote. Kama kuna nafasi tunaweza kwenda kuendeleza pale, kwa sababu sisi tunafahamu pale vijiji vyote hivyo. Na ndio wamekula sehemu ya mabaki baki ya kijiji, ndio wamekula na watu wao wanaitaka wao. Na ile ambao wanasema unapewa kiwanja kwa 80,000, sio kweli, unanunua. Watu wamenunua au zaidi ya hizo pesa, huyo pesa ni zaidi. Kama ni rafiki rafiki kidogo unapewa kwenye laki saba saba, lakini kama sio unauzia kawaida bei ya kiwanja milioni 2 na kuendelea juu. Pale ndani ya kijiji kuna kasehemu ambayo ilikuwa hiyo sehemu ya mifugo pita, kuna sehemu kidogo kidogo kimebaki pale pembezoni. Kama kijiji cha Sanya Station kimebaki sehemu kidogo, ndio wenye viti na watu wao wameenda kujagawia, lakini watu wengi wamekimbia bila kuwa na makazi mpaka dakika hii tunapokaa hapa. Na tunaye kwa majina tunaona tunawafahamu. Nikiwepo mimi mmoja hapo na hao wote walioko hapa. Hamna mmoja hapa mmoja ambaye mwenye makazi pale.
Bado nasema kwanza. Mimi kwa jina naitwa Yohana Lesteya Molel. Yohana Lesteya Molel. Nimezaliwa mwaka 1946 eneo la Sanya Sikirari, eneo la Majengo kwa sasa, kijiji cha Kaloleni, kata ya Majengo. Kabla sijajibu usemi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ni ukweli kabisa sisi ni wasaliwa wa maeneo haya ya uwanja wa ndege, kabla ya uwanja wa ndege. Na kwa nini nikajua hivyo nimesaliwa hivyo? Kwa sababu baba yangu alikuwa ni msomi na alikuwa ni mtumishi wa serikali kipindi ya Mwingereza. Na nasubutu kusema kweli kabisa, mwaka 1954 55 ndio barabara ya Kia imemaliziwa, barabara ya kutoka Moshi kwenda Arusha ndio imemalizika, barabara ya lami. Kwa hiyo mimi sio mgeni pale. Napenda niseme kwamba uwanja wa ndege ilipoanzishwa pale, mimi ni kijana kabisa, na ng'ombe aliyochinjwa pale siku ikisinduliwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere uwanja wa ndege ni ng'ombe ya Msengwa Deja Kiroya ambaye ni baba yetu, na ni sisi ndio tulipeleka ile ng'ombe ikaenda kuchinjwa pale, ikafanyiwa mboga ya chakula ambayo tulijiriki kula na sisi wakati ikifunguliwa uwanja wa ndege. Napenda niseme mimi ni msaliwa wa pale, nimekuwa mwenyekiti wa kijiji cha Majengo kwa kipindi hicho, nikaongoza kwa muda miaka 5, nikawa mwenyekiti wa CCM kata, kajumulisha vijiji kadhaa mpaka nikamaliza wakati wangu. Uwanja wa ndege mwaka 1971 ndio ilianza kujengwa pale tukiangalia. Kwa hiyo ni jambo la kushangaza sisi kuambiwa sisi ni wafamisi, jambo ambayo ni kinyume kabisa na utaratibu na haki ya binadamu na haki ya Mungu pia. Napenda tu niseme kwamba jibu aliyesema huyu mwanasheria wa serikali anasema sio kweli, kwa sababu haya yote nikisoma habari ya msemaji huyu aliyesema kwamba nasema ni upotoshaji tu unafanywa na msemaji wa serikali kuhusu upotoshaji wa ardhi ya vijiji Kia. Napenda niseme kwamba mnamo tarehe 15 Mei 2024 msemaji mkuu wa serikali Mobera Maitinyi alitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu mgogoro kati ya vijiji vinane vilivyosajiliwa kisheria vinavyopakana na uwanja wa ndege wa Kilimanjaro Kia. Na uwanja huo kwa upande wa uwanja huo kwa upande mwingine haina majibu yetu Haya ni majibu yetu kwa maelezo haya yanayopotosha ukweli. Moja, eneo la uwanja wa ndege wa Kilimanjaro lilianza kulimilikiwa na serikali kabla ya mwaka 1969 na ilijulikana kisheria pori tengefu la Sanya Letema ilikuwa na eneo la kilomita za mraba 800. Nasema hiyo kwa kweli ni uongo mtupu, kwa sababu Letema yenyewe haipo katika Arumeru wala haipo katika wilaya Hai. Letema iko Simanjiro, ni wilaya ya Simanjiro. Kijiji cha Naisinyai, wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara.
Lakini kwa mujibu yetu na sisi kujibu, tunasema kwamba kwanza Masai walikuwepo eneo hilo kabla ya uhuru. Na kweli tulikuwepo kabla ya uhuru, maana Mwingereza mimi niliona kwa macho yangu, na maaskari wakati huo wanafaa kabutula, hawafai suruale na viatu, na wanasungusha kitambaa nyeusi kwenye miguu zao wakifaa na ile viatu ya askari. Wakati huo uhuru huo wa Tanganyika mwaka 1961, pori tengefu la Sanya Leletema liliwakuta wafugaji hapo. Barua kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha ya tarehe 11 Januari 1965 lilitoa kibali cha kumiliki eneo lenye ukubwa wa ekari 3,500 kwa wenyeji wa eneo hilo, ambayo tukiwepo pamoja na sisi. Eneo la ardhi ya Malula katika maboma 7 chini ya barabara ya reli ni wafugaji. Wafugaji hao ni hawa wafuatao. Wa kwanza Ngongo Orkirasi, Ngongo Orkirasi. Wa pili Moseka Leto, Moseka Leto Laiser. Wa tatu Partari Leto Laiser. Wa nne Ngai Loisiadi Laiser. Wa tano Ngodedia Kiroya ambaye ni Laitayo. Wa sita Walmirai Paresoi Laitayo. Wa saba Mtengere Sitet. Ndio maboma 7 haya yaliyokuwepo. Na haya maboma 7 utakuta kila boma ina watu wasiopungua, maana tunakaa kama manyata. Wanaishi watu 5 mpaka 6. Wana familia isiyopungua karibu 50 kaya, yaani familia katika boma moja, watu waliopo katika boma moja. Kwa sababu sisi tunaishi kwa kulindana, tunaishi boma moja watu zaidi hata 10, zaidi ya 10. Kwa hiyo utakuta boma hizo kama sio muda inaondoka inakuwa mfupi, ningetaja hata wakina mama, maana kila mzee anakuwa na wanawake 4 mpaka 5 mpaka 6. Lakini basi ndio hivyo. Nikiendelea kusema ufugaji, wafugaji wengine wengi waliokuwepo vijiji vyote vinavyo vinane. Wafugaji hao wa ardhi na ardhi wao na ardhi yao ndio wasemaji wa serikali, ndio msemaji wa serikali anadiriki kupotosha eti ni wafamisi, kitu ambacho hicho ndio hakipo. Kwani kama sisi ni wafamisi, kwa nini kama tunavyosikia eti wanalipa watu anashika mkono, kwani ashike mkono kama mfamisi? Mwizi utashikaje mkono kama umefamia mahali pako? Pili, pori tengefu la Sanya Leletema lilihusiana halikuhusiana na umiliki wa ardhi wa ufugaji. Walioendelea kuimiliki ardhi yao kimila kwa mujibu wa sheria za nchi. Namba 2, eneo lililomilikiwa na serikali ya halali kwa hati namba 22270 70 kwa mujibu kujibu Kama msemaji mkuu wa serikali, kama msemaji wa serikali anazungumzia hati hiyo iliyotolewa tarehe 20 Aprili mwaka 2006, anakosea. Hati hiyo ilitolewa kinyume na sheria inayokataza kutoa hati ya eneo lenye mgogoro. Wakati hati hiyo ilitolewa mgogoro huo ilikuwa ikirindima. Kwanza, tarehe 10 Novemba 2003 mbunge wa Hai wakati huo Freeman Mbowe alifikisha bungeni na kuitaka serikali litatue mgogoro huo wa ardhi.